Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya K Connect 27. E bwana, leo hii ninakusogezea taarifa kuhusiana na klabu ya Simba ambayo iko nchini Sudani ikipata mwaliko kwa ajili ya mechi za kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Kafu katika msimu huu wa 2022. Ikumbuke kuwa kwamba siku chache zilizopita klabu ya Simba ilicheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki na timu ya Santo Kotoko huku ikiibuka na ushindi mkubwa wa mabao 4-2. Mabao hayo yalifungwa na baadhi ya wachezaji wa Simba akiwemo Pape Ousmane Sakho pamoja na Augustine Okrah. Lakini pia bao jingine likifungwa na Clatous Chota Chama au Mwamba wa Lusaka. Ikumbuke kwa kwamba katika mchezo huo ambao ulishapita wa Simba vs Asante Kotoko, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawakuweza kuwepo katika kikosi cha Simba na hawakuwa wamesafiri kabisa na kikosi cha Simba kuelekea kule Sudani. Lakini hii ni taarifa nyingine tena au ni habari njema kwa kwamba wachezaji hao ambao hawakupata nafasi ya kuwepo huenda wakaonekana leo katika mchezo wa leo ambao utaikutanisha Simba na wenyeji wake Al Hilal. Na moja kati ya wachezaji hao ni pamoja na Sadio Kanouté ambaye wakati klabu ya Simba inakwenda Sudani, yeye alifunga safari kuelekea nchini kwao ili kufanya maandalizi ya kupata pasipoti yake kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa ambayo itamwezesha yeye kusafiri bila kuwa na usumbufu mwingine. Lakini mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco ambaye yeye alikuwa Tanzania akishughulikia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa kimkabili na baadaye akasafiri kuelekea Sudani kuungana na timu ya Simba ambayo iko nchini Sudani kwa ajili ya michuano hiyo ya kirafiki. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na klabu ya Simba, na nikuombe tu kwa kwamba endelea kuwa karibu nasi kwa maana nitakupa taarifa zote ambazo zinahusiana na klabu ya Simba, lakini pia ni kuhusiana na matokeo na ni kipi ambacho kitajiri baada ya mchezo huo kutamatika hayo majira ya saa 2 za usiku. Nikuombe usiache kushare video hii, lakini pia nikuombe usiache kusubscribe video hii, na hapo chini kuna button ya kengele. Nikuombe mpenzi mtazamaji usiache kubonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu tunapokusogezea. Asante kwa muda wako na asante kwa sapoti yako. Bye bye.
You know who made it.